Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Basi ndugu zangu, tuinamishe vichwa vyetu, tujute dhambi zetu, tumuombe Mungu msamaha atustahilishe kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, utuongoze hadi kushiriki furaha za mbinguni, ili sisi kundi la kondoo wako wanyonge tufike huko alikotutangulia mchungaji wetu shujaa. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
36 hadi 41. Somo. Siku ya Pentekosti. Petro alisimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake, akamwambia, nyumba yote ya Israeli ijue kwa hakika ya kuwa Mungu amemfanya kuwa Bwana na Masia, ndiye Yesu huyu mliyemsulubisha ninyi. Waliposikia hayo, walichomwa moyo na wakamuuliza Petro na mitume wengine, tufanye nini, enyi ndugu? Petro akawajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, mpate kuondolewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana ahadi hii imefanywa kwa ajili yenu na watoto wenu na wale wote walio mbali atakaowaita kwake Bwana Mungu wetu. Pia kwa maneno mengine mengi akawashuhudia na kuwasisitiza akisema, mjiokoe kutoka kizazi hiki kipotofu. Nao walipokea neno lake wakabatizwa. Siku hiyo waliongezeka watu wapatao 3,000. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tajaribu wa kuimba kimuziki. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunipumzisha katika malisho mabichi, hunipeleka kwenye maji matulivu, hunipatia nguvu. Huniongoza katika njia zilizo sawa kwa ajili ya jina lake. Hata nijapopita katika bonde la giza, siogopi mabaya, kwani wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyaniongoza.
25. Somo. Wapendwa, kustahimili mateso kwa sababu ya matendo mema, hayo ndiyo majaliwa ya Mungu. Kwa jambo hili mmeitwa. Hata Kristo aliteswa kwa ajili yenu, amewaachia mfano mpate kufuata nyayo zake. Hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Alipotukanwa, hakutukana. Alipoteswa, hakutisha, bali alijitoa mikononi mwa yule anayewahukumu kwa haki. Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu mwilini mwake juu ya msalaba, tupate kufa kwenye dhambi na kuishi katika haki. Kwa majeraha yake mmepona. Maana mlikuwa kama kondoo waliopotea, lakini sasa mmerudia mchungaji wa mwangalizi wa roho zenu. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio. Mimi ndimi mchungaji mwema, asema Bwana. Nawajua walio wangu, nao walio wangu wanijua mimi. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Yohane sura ya 10 aya ya kwanza na kuendelea. Wakati ule Yesu alisema, amini amini nawaambieni, asiyeingia zizi la kondoo kupitia mlangoni, bali aingia kwa kukwea penginepo, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Lakini aingiaye kupitia mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Mngoja mlango, mfungulia mlango, na kondoo husikiliza sauti yake, naye mwenyewe huwaita kondoo wake kwa majina, akawapeleka nje. Baada ya kuwapeleka nje kondoo wake wote anawatangulia, na kondoo wanamfuata, kwa maana wanajua sauti yake. Hawamfuati mgeni, bali wanamkimbia, kwa maana hawajui sauti ya mgeni. Yesu aliwaambia fumbo hilo, lakini hawakuelewa maana ya maneno yake. Basi Yesu akawaambia tena, Amini, amini nawaambieni, mimi ni mlango wa kondoo. Wote waliokuja kabla yangu ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo walikataa kuwasikiliza. Mimi ndiyo mlango. Aingiaye kwa kunipitia mimi atakuwa salama, na ataingia na kutoka na kukuta malisho. Mwizi huja aibe na kuchinja na kuangamiza. Mimi nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Injili ya Bwana. Wakristo wapendwa, ambao ni vijana wetu wanarika. God is good and all the time. Today, the fourth Sunday in this season of Easter, the theme of this particular Sunday is that the Lord is my shepherd. All of us, ambia mwenzako, Bwana ndiye. Tena mwambie, hata yule anayekudanganya kuwa ndiye anakulinda, mwambie. Hata yule ambaye anakudanganya kuwa ndiye security wako, mwambie. Hata yule anakuprovidea kidogo kidogo, mwambie. Hata yule ambaye anajidanganya kuwa anakupenda, mwambie. Bwana ndiye mchungaji wangu. And I want you to carry that as a theme. Not only today, but the theme that will guide us through this particular term. Those of us who are working, those of us who are doing business, those of us who are in universities, those of us who are in high school, those of us who are in primary school, ambao ni vijana wote, wale ambao wako college, wale wako ambao mafundi mbalimbali, tufahamu ya kuwa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Sometimes beshte wako anaweza kukudanganya. Hello? Yes. Beshte anaweza kufanya nini? Beshte wako anaweza pungukiwa, asiprovide yeye unahitaji. Rafiki yako, dada yako, brother yako wanaweza pungukiwa, wazazi wetu wanaweza pungukiwa, lakini Bwana ndiye mchungaji wangu. Na huyu Bwana ambaye ndiye mchungaji wangu anatuita sisi sote tuingie katika zizi. Anatuita sisi sote tuingie katika zizi. Na tunapoingia katika zizi, tunatambua kuwepo kwake, na tunatambua umuhimu wake, na tunatambua mapendo yake, na tunatambua huruma yake. Bwana ambaye mchungaji wangu. Na hivyo basi sitapungukiwa na kitu. Halo? Yes. Yeyote anayemweka Kristo Yesu kuwa mchungaji wake hautapungukiwa na kitu.
The Lord remains to be my shepherd. I will not lack anything. Wanarika, wanangu, tutafakari hayo polepole, ndiyo tuweze kufikia yale ambayo tunayatafuta kutoka kwa kanisa na kutoka kwa Yesu Kristo. Tuko katika kipindi cha Pasaka, leo ikiwa ni wiki ya nne. Wiki ya nne Mama Kanisa ameitambua kwa wiki ya kuweza kufahamu ya kuwa Kristo ndiye mchungaji wetu. Pili, tutambue ya kuwa Kristo huyu ambaye ni mchungaji wetu ametupatia wachungaji katika kanisa, na hao wachungaji ndiye Baba Mtakatifu ambaye wakati huo ni Papa Leo. Ametupatia makardinali, maaskofu ambao ni wachungaji wetu kwa majimbo mbalimbali, na jimbo letu ni Askofu Joseph Mairura. Tatu, ametupatia mapadri ambao ni wachungaji wetu wa kiroho katika makanisa letu, maparokia yetu, familia zetu, jumuiya zetu, mashule yetu na popote tulipo, hawa mapadri ndiye wachungaji wetu. Zaidi ya hayo, leo hii Mama Kanisa anasema pia tupate kuombea ambao ni nyinyi, tuombee vijana wetu, tuombee wanarika waweze kutambua umuhimu wa kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu, waweze kutambua kama wanaitwa kuwa wazazi. Umeitwa kuwa nini? Umeitwa kuwa mzazi ambaye ni baraka kutoka kwa nani? Mwangalie tena, umeitwa kuwa sister. Muulize kama anakubali. Ama umeitwa kuwa father. Mwangalie tena, umeitwa kuwa nini? Muulize kama anakubali. Ama pengine umeitwa kuwa brother. Umeitwa kuwa nini? Muulize kama anakubali. So wangapi wangependa kuwa wazazi? Of course wengine walianza mapema uzazi. Wangapi wangependa kuwa wazazi? Okay. Wangapi wangependa kuwa mafadha? Wangapi wangependa kuwa mabruda? Brothers. Brothers. Wangapi wangependa kuwa masista? Mbona mnacheka sasa? Hamtaki kuwa wazazi, hamtaki kuwa masista, hamtaki kuwa mapadri. Muulize huyu mwenzako, unataka kuwa nini? Wengine wanajidanganya kuwa single life, single mothers, single dads. Mwangalie, mwambie unajidanganya. Hiyo ni udanganyifu. Yes. Maisha ni aidha maisha ya ndoa uwe mzazi ama uwe padri, you become a priest or you become a sister or you become a brother. Hii maneno ingine ya kutaka kuanza maisha single, maisha ya kipekee, unajidanganya. Unafanya nini? So the vocation is divided into two. You either become religious or you become a parent. So today, I would want to walk with you so that you may discover your vocation. And I want you to listen very carefully. Today, I wish that you discover your vocation. And who is the giver of vocation? It is God who is our shepherd. And He has given us the gift of life. He has given us the gift to life. And therefore, if He has given us the gift to life, we need to appreciate that gift of life. Wanangu, we need to appreciate. And to appreciate the gift of life, mwangalie mwenzako, you must take care of yourself. To appreciate the gift of Angalia mwenzako, ubwato koboko motebie, chunga maisha yako. Linda maisha yako. Tetea maisha yako. Pigania maisha yako. Usijiachilie hivyo. Dunia itakumeza. God is good. So you must realize that you have been called by God Himself, that you become a shepherd of your life. And for you to nurture your life in a very best way, you must be a girl, you must be a boy of values. Mwangalie mwenzako, maisha ya maana, maisha ya dhamana ni kuishi kwa maadili mema. You must be a girl who upholds, you must be a boy who upholds great value of yourself. Na hivyo basi, if you grow in values and you embrace values and you explicate values, you teach values, you demonstrate those values to your friends, to your brothers, to your sisters, then you have taken care of yourself very well and you have got blessings. Ukichukua maisha hayo hivyo, basi Mungu atakubariki. Tukilinda maisha yetu, tuchunge maisha yetu, tuyahifadhi maisha yetu, tumepokea baraka kutoka kwa nani? Tafadhali tena mwangalie mwenzako, mwambie linda maisha yako. Inamaanisha nini? Usipeane binadamu mwingine akulindie maisha yako, akulindie mwili wako, akulindie macho yako, akulindie kichwa chako. You must take care of yourself and grow in values. And values, my dear young people, we must embrace discipline, a self-discipline, a discipline that will shape us, that will model us, so that we are able to demonstrate that for sure we are stewards of our life, that we are stewards of our life. Tukiiga maisha ya Yesu Kristo kama mchungaji mwema, nasi tutakuwa wachungaji wema wa maisha yetu. Wangapi wamekubali wajenge maisha yao, walinde maisha yao, wasiachilie maisha hivyo? Asante na Mungu awabariki. Jambo la pili, jinsi ya kulinda maisha, lazima uepukane na vikundi potofu, lazima uepukane na marafiki potofu, wale marafiki ambao wanatudanganya, wale marafiki ambao tumesikia katika somo letu la Injili, ambao wanaingia katika zizi mapema na wanawaiba. Mlini mboni wanakoibwa, wanakoibwa. We have left our life to the enemies, to the devil, to wrong friends, and they have stolen the values of our life. Na wengine kwa wavulana, wale ambao hamtaki kujitambulisha ya kuwa nyinyi ni mababa, wako na watoto lakini hawabebi watoto. Wameiba maisha ya wasichana, wamewapatia wasichana watoto lakini hawataki kuwajibika. Mwangalie wenzako, mwangalie mwenzako, mwambie kama umeiba, tubu dhambi zako. Kama umeiba fanya nini? Utubu dhambi ili urudi kwa Bwana, urudi kwa sisi. Na katika hii hali, wanangu, jambo la tatu ni kuishi maisha ya kiroho, to live a spiritual life that adds value into you. Na kuishi maisha ya kiroho Ndugu zangu watoto, tufahamu wema wa Yesu Kristo ambaye ni mchungaji wetu. So in the world of confusion where some of you have lived and you have been confused by your friend, by your brother, by your sister, by your schoolmate, by your classmate, na ukajiingiza mambo ambayo yamekuacha ukiwa na machozi. Leo hii Yesu anataka kupanguza machozi yenu. Leo hii Yesu anataka aondoe mawazo maovu. Leo hii Yesu anataka aondoe katika giza ili mtembee kwa nuru ambaye ni mchungaji mwema. Wanangu, find a sense of belonging. And where you belong, it is here. By the fact that you have come from your home to the church today, whether you are a Catholic or not a Catholic, but you are here today, let this be a moment of change. Let this be a moment of change. Mwangalie mwenzako. Let it be a moment of new life. Let it be a beginning of Pitia mambo magumu kwa wazazi wetu. Kuna wengine ambao hamna wazazi, mnalindwa na mashangazi, mnalindwa na maanko. Sometimes life is not easy. Ukweli ama uongo? Kuna wengine wetu wazazi wapo, tunalindwa na nyanya, tunalindwa na babu. Ukweli ama uongo? Maisha sometimes can be very painful. Kuna wengine wetu tunataka kwenda shule kesho, hatuna school fees. Ukweli ama uongo? Kuna wengine wetu kuna mahitaji tunayoyahitaji katika maisha yetu ambayo yanatuacha katika mawazo. Ningependa umwangalie mwenzako, mshike mkono. Mwato okayo mutinyire marigagate otebe jipe moyo. Mwambie tena, na mateso unayoyapitia hayataweza kulinganishwa na mateso Yesu Kristo alipitia. Kwa hivyo jipe nini? Moyo. Mwambie haya yote yataisha. Lakini yataisha aje? If you can be a focused girl, a focused boy in life. Today, more than ever, mwambie mwenzako, ndoto zako zinaweza kuwa zimeanguka, lakini leo wacha hizo ndoto zianze upya. Ndoto zako zinaweza kuwa zimezimika, lakini leo hii wacha hizo ndoto ziwe na azimio mpya. Ndoto zako zinaweza kuwa kuna mtu ameziondoa na amefunga nyota yako. Leo hii Yesu Kristo anakuanzishia maisha mapya. Wale ambao mnatafuta kazi, muwe na subira, Kristo atawafungulia njia. Wale ambao mnatafuta school fees, muwe na subira, Kristo atawafungulia njia. Wale ambao mnatafuta college za kwenda, muwe na subira, Kristo atawafungulia njia. Wale ambao mlikuwa mmejiingiza maisha mengine mapotofu, leo hii utatamani uwe sister, utatamani uwe father kama mimi ninavyohubiri hapa. Kwa sababu Yesu Kristo anakuambia hayo unayoyapitia yatafanya nini? Yeye atasimama kama mchungaji mwema. Kwa hivyo, mwangalie tena mwenzako, don't condemn yourself. Don't judge yourself. Because Christ has not condemned you, Christ has not judged you, He has given you a chance to begin anew today. And if Christ has given you a chance to begin anew today, tuangalie msalaba ambao sisi wote tuliokolewa kwa msalaba huo. Kwa hivyo tusiweke maisha yetu mikononi mwa binadamu. Kristo anataka kukuinua mahali ambapo umeanguka. Tafadhali, tusimame na nani? Tunaitwa, tusimame na nani? Na Kristo. Mwambie mwenzako, tusimame na nani? Wangapi wangependa kusimama na Kristo? Yes, may God bless you. May Christ give you the opportunity today that you have lost in life. May He reawaken your conscience. May He rekindle your spirit that my young people, if you have gotten lost, today we have found you. Come back to the flock. Come back to the flock, and Christ will be your shepherd and will guide you and show you the best way you can do. Kwa hivyo, tusije tukakata kauli ya kumaliza maisha yetu, ya kumaliza ndoto zetu, ya kumaliza mazuri yetu kwa njia iliyo potofu, ila tuanze leo na tuanze leo mwamuko mpya, maisha mapya, ili tujijenge, tujenge familia zetu na tujenge kanisa letu. Haya ndio ambayo tumeambiwa. Kristo amesema katika Injili juu ya Rudi utubu dhambi zako na tutakupatia chance ya kupokea Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo wanangu, let us be renewed today as Christ is telling us that he is our shepherd. Christ is our shepherd. Lastly, wanangu, hello? Yes. Hello? Yes. God is good. All the time. Wanangu, if God is the best, today I want you to be the best in the home you came from. Leo hii ukitoka hapa, I will want you as you go back, please, mwangalie mwenzako, be the best. Kwa wazazi wako be the best. Kwa ndugu zako be the best. Kwa watoto wako be the best. Please, wangapi wangependa wawe best? Kama vile mnang'ara. Naona vile mnang'ara, mwangalie mwenzako. Angalia hata amevaa fashion nyingine hujawahi ona. Ameng'ara. Hello? Mwambie ang'arishe maisha yake. Using'arishe mwili ukaacha maisha. Sababu wengine wenu mnapenda kung'arisha miili, kung'arisha nywele yako, kung'arisha mwili wako kwa nguo, lakini unasahau maisha. Unang'arisha maisha na tabia njema. Unang'arisha maisha na nidhamu njema. Unang'arisha maisha kwa maadili mema. Hivyo basi, mkitoka hapa, mkienda nyumbani, kama mlikuwa mmekosana na wazazi, please, please, hello? Please, and I'm making a plea to you, go back and apologize to your parents. Begin a new life. If you have messed up your life, go home and apologize to your parents. Waambie leo tumekutana na Yesu ambaye ni mchungaji wangu, ambaye amenianzishia maisha mapya. Tuanze maisha mapya. If you have messed up with the teachers where you are, whether college or university or secondary school or primary, today, tomorrow when you enter, next week when you enter back to school, please find room, reconcile with your teacher so that you can understand what they are teaching you. Today, more than ever, find happiness. Find happiness in Christ. Find happiness in Christ. In the word that I'm preaching and in the Eucharist that we are celebrating, find happiness in Christ so that Christ becomes what you are looking for. Christ becomes not an alternative, but he becomes the ultimate of what you are looking for. He becomes the end. He becomes that higher good of what you are looking for. And that that we are looking for, it is none other than Christ. So today, angalia mwenzako, kana mgori yako, kana ametekea yako, mgori yako, umere na Kristo. Nagotebi, tari swali kumorioka, yala mateo sema umere nako. Sasa kama mbele na Kristo. Mara kama mbele na Kristo. Mama kwa mbele na Kristo. Digiri magoso mependezi oichonyore Kristo. Digiri magoso mependezi omonyore Kristo. Ase omoyo, ase enkoro yao, ase obogima bwao. Orwo narwo orogendo twararigerigwe. So, irana ase enyomba ya Nyasaye. Come back to the flock. Rudi kwa zizi. Rudi kwa zizi. Na Kristo awe mchungaji wetu, awe mchungaji wa maisha yako, awe mchungaji wa kanisa letu. Nawe na mimi tuwe wachungaji pia wa maisha yetu, tuwe wachungaji wa maisha ya familia zetu, na tulete value. Please, always as a young person, a girl or a boy, a woman or a man, as a young person, please add value to your family. Add value to your family. Bring happiness to your family. Bring joy to your family. Bring forgiveness to your family. Bring that good contribution that will help our families to be nourished. Nikimalizia wanangu, tuombee serikali yetu. Hello? Yes. Tuombee nini?
Nation where all of us find a sense of belonging, a sense of being appreciated, a sense of being given our rights. Kama vile maaskofu wetu Wakatoliki walivyosema ya kuwa wa viongozi wetu wa opposition na serikali wawe na maneno mazuri, maneno ambayo ni ya kupatia Wakenya matumaini, wasiwe wanatukanana kama watoto wadogo. Mlisikia hayo maneno? Kwa hivyo tuombee serikali yetu ya kuwa iweze kujali mahitaji ya vijana. Kura zinakuja, tutadanganywa kama vile tulivyodanganywa. Tafadhali tuangalie vema, tufahamu vema jinsi ambavyo tunapaswa kuendeleza nchi yetu ya Kenya. Bali mshike mwenzako mkono, be a good steward. By being a good steward. Na being a good steward, ukilinda maisha yako, ulinde maisha ya familia, ulinde maisha ya kanisa, basi linda pia nchi yetu kwa kutenda mema, kwa kufanya mazuri, kwa kuweza kuepukana na maneno ambayo yanaleta vurugu, yanaleta vita, yanaleta hasara, yanaleta mambo mengine maovu. Mwambie tena, chunga maisha yako. Kwa Kristo Yesu, chunga maisha yako. Kwa Kristo Yesu, linda maisha yako. Kwa Kristo Yesu, tafadhali jifaidi kutoka kwa Kristo ili aweze kuwa mchungaji mwema, atupatie vile yale yote tunayohitaji. Na Mungu awabariki, na Mungu abariki parokia yetu. Basi tusimame kwa sala. Nanchire Nyasaye Tata. Basi nawaomba wale vijana wetu, kwa siku ya leo tunakushukuru kwa kupatia nafasi ya kuja kanisani na kufahamishwa ya kuwa wewe ndiye mchungaji mwema. Unatujali, unatulinda, unatuongoza. Lakini mara kwa mara huwa tunatoka katika zizi. We fall off from the flock. We pray that in your mercy and in your love, as you have brought these young people back to your church, may you renew their minds, may you renew their hearts, may you renew their lives. Forgive them their past, and that you may give them a new beginning today, so that they may find joy and happiness in you. That today more than ever, they may discover their vocation where you are calling them in order to serve you. Lord, hear us.
Pray for your ongoing liberation. Dear Lord, we thank you for the gift of time that you have granted for us, Father. We pray for youth. Give us knowledge, give us strength so that we may spread your word and bring peace into our nation. Lord, hear us.
Prayer for our country and the leaders of this country. Heavenly Father, we beseech you so that, Almighty Lord, may you grant us peace and harmony in our country, grant wisdom and understanding to the leaders of this country and the unity to the people of the country of Kenya, so that, Father, we may work together for the purpose of prosperity of our country. Lord, hear us.
Baba Mtakatifu, tunataka kushukuru na kusema asante kwa wiki iliyopita na kufikisha hii wiki. Pia tunaombea wagonjwa walio manyumbani na hospitalini, wote wapokee uponyaji wa kwako ili waweze kupokea.
Bwana, twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya kanisa. Ee Mungu Baba, tunakuomba uweze kuliimarisha kanisa letu Katoliki, tuweze kujiepusha kutoka kwa mabaya ya mwovu Shetani, ili tusimame imara. Ee Mungu, tunakuomba utusikie.
Bwana, twakuomba utusikie.
Heavenly Father, we thank you for this particular moment. We pray that our Lord, give us leaders who will lead us in working in the gospel. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
We pray and people to our Lord, to learn and teach your words. We ask that Father you may grant to share wisdom, knowledge, and health, and also children of your love. We also pray for those ones who are making them, give us their leaders and also pastors to help us protect them. Lord, hear us.
Mighty kind and everlasting Father, we come unto you this particular moment as we appreciate for the gift of life that you have granted unto us, O dear Lord. This particular moment, I grant our parents into your able hands. May you be with them, give them good health, so that they may continue satisfying our needs. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Baraka zao kwa shughuli zao za kawaida, baraka zao katika vibarua na biashara wanazozifanya. Uwafungulie milango ya baraka zako ili waweze kupata ajira kulingana wanavyotafuta, nawe waendelee kufanya mapenzi yako kila wakati. Tunaomba msaada wa mama yetu Maria aendelee kutuombea katika safari yetu ya imani. Pamoja tunasali. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sababu tuko wengi, let us have order. Let us have a good order. Tuanzie. Abarai ba bana youth, please, nkonye. Abaibori bari mwaita na abana youth tokonyane kogweta gochia rogoro.
Mchungaji mwema anayeondoa dhambi za ulimwengu, na kwa upendo wake mkubwa kwetu ametualika kwa karamu hii. Yesu Kristo, Rabi Mwokozi.
Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona.
Uje kwangu, Mwili na damu ya Kristo tulinde na kupatia uzima wa milele.
Amina.
Amefufuka mchungaji mwema aliyeutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake, akakubali kufa kwa ajili ya kundi lake. Haleluya. Tuombe. Ee mchungaji mwema, ulitazame kwa wema kundi